Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kiti cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Samsanyana kwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yule atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Wenye Makonde, msikilize kwanza anavyoongea, msikilize.
Simba ni mtu mmoja hatari sana, utake usitake utakubali tu. Simba ni mtu mmoja hatari sana, ni mtu mmoja hatari sana. Yaani utatambwembwe tu basi nani nani, lakini pa kumfikia Simba kila mmoja, kila msanii bado wanatamani kila msanii wawe level za Simba, bado sana. WCB ndio chama la wana. Simba mtu mmoja hatari huyo ni sana. Hivi niambie msanii gani Tanzania ambaye anawakilisha nchi, ambaye anafanya vizuri kama Diamond Platnumz? Ndio kuniambia kuna msanii mwingine, hao wengine waliobaki ni mbwembwe tu.
Nani sasa?
Si kama hivyo kina Konde Boy, sio kuna kina Kiba, sio kina nani, Konde Boy sio na lolote. Wana vimba vimba tu wana lolote hawa. Yaani utatambwembwe tu basi nani nani, lakini pa kumfikia Simba kila mmoja, kila msanii bado wanatamani kila msanii wawe level za Simba, bado sana. WCB ndio chama la wana. Simba mtu mmoja hatari huyo ni.
Samahani, kwani tukiacha katika masuala ya muziki, tukija kwenye upande wa pili, kwani Simba na Tembo nani anatawala ni katika mbuga yani, ambaye ni mbabe yani? Simba shai kumla Tembo? Ya, sasa mwenyewe mtu mzima unajua. Wenyewe Makonde kwanza.
Take usitake, kubali usipokubali. Yaani kimziki Tanzania Diamond Platnumz, Simba ndo anawakilisha nchi. Umeelewa? Utake usitake. Hao wengine wote wanatambua hapa hapa. Tukisema tukashindane kwa na wanajua Simba ni mtu mmoja hatari sana. Utake usitake. Mimi unaniona mimi? Mimi ni shabiki wa Diamond Platnumz. Kufa ni gala garagaza. Hata nisikie Mondi anapiga show wapi hapa Tanzania, lazima nikamshuhudie. Kolabo kwenye kuimba, kwenye kucheza, hamna msanii Tanzania anamuingia zaidi ya Diamond.
Wewe ni Makonde blaza.
Ah, sawa, inawezekana ndio niko Makonde, lakini napenda kitu kizuri. Kwa nini nipende kitu kibaya? Na
Umemsaliti Harmonize?
Sijamsaliti, napenda kitu kizuri. Umeelewa? Napenda kitu kizuri. Mtu anayefanya vizuri ndo nampenda mimi. Sawa, mnaweza nikasema anaimba anafanyaje, lakini kufikia anatamani afikie kama level kama zile. Wewe mshabiki ndo utasema oh, Harmonize yuko juu, Harmonize yuko juu. Lakini Harmonize Konde Boy anakubali kama yule ni mtu mmoja hatari. Ni mtu mmoja hatari. Anapiga saluti anakubali yani. WCB chama.
Chama la wana.
Chama hatari hilo yani.
WCB bwana mna figisu, Wasafi kuna figisu.
Wa, sio figisu.
Toza milioni 600 kijana.
Sasa ametaka kuvunja mkataba. Yeye amesema nataka nikatafute maisha, akasema sawa, wewe una mkataba miaka mingapi? Miaka 10. Tupige hesabu. Wewe ukinkata simu unaonekana akili hauna.
Sema jamaa anavimba sana, anavimba sana Simba.
Tunaweza. Tunaweza, ndio maana tunavimba ni. Ukiona tu anavimba anaweza.
Jamaa anatamba sana.
Anaweza. Sikia kauli yangu na maneno yangu. Anaweza, ndio maana anavimba. Uweze kujiita, uweze kusema unajua, kama unajua, kama unajua. Kila mmoja lazima utavimba. Kama hujui huwezi kuvimba. Yule anavimba ndio maana anajua.
Hebu ngoja jamaa koe kidogo. Ngoja jamaa koe kidogo.
Sasa mjomba, kwanza nikuulize swali moja kwanza. Unajua ndio maana nikwambiaje, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kiti cha ajabu, kazidi ubonge. Kenda kuchinja makafara kwao ya ng'ombe, kamaliza ng'ombe za watu kwa makafara. Mwisho wa siku zile ng'ombe sote kimziki aonekana wewe juu, kazidi ubonge sasa.
Jamaa alichinja ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe.
Wewe hujaona mpaka kwenye klipu zake anamwagiwa damu, anafanya kafara. Uje kuona wakajua kimziki atatoboa mpindue Mondi awe juu. Cha ajabu kaza kawa kibonge hicho. Hata mziki kucheza anavyocheza hata eleweki. Samsanyana kwa kama vile mjomba katika Tanzania hiyo rekodi haijavunjwa mpaka leo. WCB Diamond Platnumz show yake ya kwanza Mlimani City milioni 500. Umeelewa? Show yake ya kwanza. Msanii gani kavunja rekodi mpaka leo Tanzania? Hayupo hata mmoja. Milioni 500. Huyo Mondi kafanya balaa, kaenda Marekani kuchukua tuzo mashauzi, kaleta hapa Tanzania. Umeelewa? Ukisema kimziki, huyo Konde utazungumzia anakupiga shoko kwa kulima wenzia, anakuja humu, anakuja humu. Huyo Konde Boy bado sana.
Hivi kwa akili yako kabisa mtu mwenye hela anaweza akaenda kuishi kwenye nyumba za kupanga? Eh? Yaani wewe una hela, Una kila kitu afu unaenda kuishi maisha ya kupanga. Umeona? Unaona inakuingia akilini yani.
Aingia akilini.
Umeona? Yani wewe kwamba una noti yani za yani unajua mpaka hapo unaenda kuishi tu maisha ya kupanga. Yule dogo ana hela. Isipokuwa ni mbabaishaji, propaganda nyingi.
Nani Simba?
Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga. Simba atakuwa yule. Yaani blaza kabisa Simba ngulume. Yule Simba yule, yule kinyonga. Kinyonga unajua issue iko vipi? Yaani yule mtu wa kubadilika badilika, kujifanyia mjanja mjanja fulani, si unajua? Oh, mara na hiki, mara na hiki. Juzi kati tu atuambia wewe mimi na nyumba Afrika Kusini. Umeona? Kumbe ile nyumba Azari mwanangu. Katemwa na Zari, leo hii inaonekana oh, sijui hivi na hivi ile nyumba, sijui nimepiga bei, sijui hivi na hivi. Katoka hapo tena katafuta kiki kwamba bwana mna mjengo Paris, Ufaransa. Hivi wewe kwa unavyoona yule mshamba mmoja anaweza kamiliki nyumba Ufaransa. Lakini yeye katangaza kwamba oh, nimemiliki nyumba Ufaransa. Sio hapo tu. Katoka kwamba wewe nimenunua gari Rolls Royce. Wewe unavyofikiri kwa mtazamo wako anaweza kanunua gari Rolls Royce yule. Kumbe sasa ile mwanangu Rolls Royce ya mtumba mwanangu, yani ya mtumba haina maajabu haina yote.
Sasa ile nini?
Sijui kapata 300,000 mwanangu. Umeona ndo kaenda kuchukua kaambia ho Rolls Royce sijui vile. Ukiangalia tairi hamna kitu. Ngoma imeishia mwanangu.
Kipala.
Kipala hamna jambo. Sasa hivi ipo yadi tu. Imelala ile gari. Na kama uongo hapa mimi naweka 20,000 hapa. Tuone hiyo gari iko wapi sasa hizi.
Iko yadi.
Hiyo gari ipo yadi. Anabisha, wewe unabisha. Wewe unamkubali Mondi.
Jomba, sikiliza, huyu hamna la anaongea propaganda tu. Show ya Mondi moja tu. Yaani yule Konde Boy.
Sema ndinga iko yadi, ndinga.
Kakwambia.
Ndinga iko yadi.
Wapi kakwambia?
Ndinga.
Ndinga iko Madale. Mama, kwa yeye iko Madale.
Madale.
Kwa hiyo iko Madale kwa kama cha mama yake akaene, anatembelea mama yake.
Madale anapoishi Mondi. Madale anaishi Mondi. Hivi Madale anaishi Mondi.
Anatembelea mama yake.
Unamuelewa? Ajui hata yani huyu shabiki wake Mondi, lakini ajui hata anapoishi Mondi.
Anatembelea ile gari iko Madale kwa mama yake. Umeelewa?
Wewe Mondi anaishi Madale?
Iko Madale kwa mama yake. Diamond yule anamzungumzia.
Kwa nini alinunua kwa ajili ya nini?
Ile nyumba, ile amenunulia mama yake kama zawadi tu.
Ile amenunulia mama yake kama wewe usianze kutaka kutuongopea.
Kama mama yake kama zawadi.
Alitangaza lini kwa pale gari ya mama yake?
Jomba. Jomba nisikilize kwanza, nisikilize.
Umeona? Ile gari sio ya mama yake.
Nisikilize kwanza.
Ile kanunua kwa niaba yake yeye mwenyewe.
Mimi naongea kwa point mjomba. Nisikilize, naongea kwa point. Nisikilize kwanza. Naongea kwa point. Mjomba, kwa nikwambie. Nisikilize. Kwa sasa hivi Tanzania, kwa Tanzania kuzungumza mziki, mziki uko juu. Wewe ulikuwa uko chini hujulikani. Wasanii walikuwa wanapiga show mpaka 300,000. Umeelewa? Wasanii walikuwa wanapiga show mpaka 300,000. Wanaenda wanapiga show, zimezidi show mpaka milioni 3. Mondi show yake ya kwanza akamwambiaje? Mimi show kwanza sasa hivi napiga milioni 10. Watu wote wakasomea. Hey! Diamond apiga show milioni 10.
Yule kinyonga usimwite Mondi, yule
Apiga show milioni 10. Simba huyo.
yule kinyonga.
Wakasema milioni 10 apige Simba. Wakasema poa, sio kesi.
Yule kinyonga.
Wasanii sasa hivi wanapiga show kwa milioni show, kwa kale wanapiga show milioni 10, amepaisha. Akakwambiaje? Show yangu kwanza milioni 100, ukitaka niite, kama hutaki sawa. Kwa sababu Mondi ana madansa, ana watu kibao wanamzunguka.
Yule kinyonga blaza.
Wasanii wanapiga show sasa hivi sio 300,000 mpaka milioni 100.
Subiri blaza, unakubali kwamba zama zinabadilika? Unakubali kwamba zama zinabadilika? Maisha ya watu waliokuwa wanapiga show 200,000 tushatoka kule. Wakala wanapiga watu show 500,000, milioni, milioni 5 mpaka sasa tunafika kwenye milioni 100.
Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kili cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Sasa msanii anakuwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.